Ahli ilmi, wamesema kundi katika watu wa ilmu, annahu la yajibu ikmalu saumi, ya kuwa mtu huyo haipasi kwake kukamilisha nini saumu, inda ibtalihi, wakati itakapokuwa hiyo saumu imebatilika kwake, bimuftirin kama sayati, kwa kitu ambacho chenye kufunguza kama vile itakavyokuja maelezo yake. Sasa maelezo hayo mawili na maelezo ambayo ni kauli itakayokuwa ina nguvu ni yepi? Maelezo haya ambayo ndio kauli yenye nguvu ndio itatuambia sasa ni wale waliosema kwamba atalipa na saumu yake itabatilika, au ni wale ambao wanaosema kwamba haibatiliki na wala hawezi kulipa, kwa yule ambaye alialikisha nini saumu yake. Dhahiri atarjih, kauli yenye kuwa na nguvu, alqaulu thani, ni ile kauli ya pili ambayo inaosema kwamba akialikisha tu saumu yake itakuwa imebatilika na itamlazim tu yeye ajizuie na kula kwa sababu ya kuheshimu nini mwezi mtukufu wa Ramadhani, utukufu wake, na itabidi sasa saumu yake ile afanye nini, ile siku azokula zile afanye nini, azilipe, kama alialikisha kwa siku mbili au siku tatu. Arjahu wa huwa anna saumahu yubtil, yenye nguvu ni kuwa hakika saumu yake inafanya nini, inabatilika. Lianna baqaa an-niyya, kwa kuwa kwa uhakika, kwani baqa'u niyya, kubakia kwa nia, kule kubakia kwa nia, duna ilghaiha, bila ya kuifuta nia ile. Dhahiri, kubakia kwa nia bila nia ile kuifuta, shartun fi sihhati sawm, hiyo ndiyo sharti katika kusihi nini saum. Nia yako ibakie pale pale, wala nia yako ile usifanye nini, usiifute. Kufanya hivyo ni moja katika masharti ya nini, ya saum.